Mwanamichezo, tuweze kuzungumza mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Mbele yangu niko hapa na Mikoi Kisugu, tunakwenda kuyazungumza yale yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Kubwa zaidi ni michuano ya Mapinduzi Cup. E bwana, tunaweza kusema sijui nisemaje, lakini naitafuta methali. Ndugu yangu Mikoi, uko poa?
Siko poa ila niko vizuri. Siko poa lakini niko vizuri.
Uko vizuri?
Naamini kwamba mmetafuta maneno ya kusema, lakini wache nikufundishe sema tu. Simba amefungwa kwa mara nyingine tena na Azam kwenye mashindano ya Mapinduzi. Wana Simba tumepokea kwa huzuni kubwa, tumepokea kwa uchungu, hatuna namna, lakini tayari imeshatokea. Yako mambo mengi ambayo tutakayozungumza, lakini hayawezi kwenda kupindua katika hii mechi zaidi ya kuangalia namna ambavyo mustakabali wa timu inavyokwenda. Lakini seme ni jambo ambalo linafikirisha sana. Moja, hatukatai kufungwa.
Ni mchezo wa mpira.
Una uwezo ukafungwa hata mara 7 mara 8 mfululizo. Je, lakini una haki hiyo ya msingi ya kufungwa? Maanake kufungwa nako ni haki. Sisi tunaamini, tunawaheshimu Azam, tunajua ni timu bora, lakini hatuamini Azam kwamba ana uwezo wa kupata matokeo mawili mfululizo dhidi ya Simba Sports. Kikubwa, ziko sababu nyingi na kila mmoja atazungumza katika hiyo sababu yake, lakini kimsingi mimi kama Mikoi ukiniuliza, yako mambo ambayo naweza nikazungumza kuambia wana Simba kuangalia mustakabali wa Simba. Kuna msemo wa Waswahili wanasema tabia inakwenda kuzaa mazoea.
Tabia
inakwenda kuzaa mazoea.
La haula.
Sisi mashabiki na wapenzi wa Simba,
Ndio.
wachezaji wa Simba wameshatuzoea. Unajua siku zote hata kwenye familia ya kawaida ukiamini mtoto hakosei, maana yake unakwenda kumtengenezea mazingira mama kana kwamba aonekane kila siku anafanya makosa kwenye nyumba. Na niseme ikafika muda baba ukawa unatimiza majukumu yako kwa mtoto juu ya shule au juu ya kusoma, maana yake swala la ufaulu linabaki mikononi kwa familia, kwa maana ya mtoto. Baba ana haki zake za msingi za kutekeleza kwa familia na mtoto ana haki zake za msingi za kutengeneza kwa familia. Hatuamini, na mimi siamini kwamba haki za msingi zinabaki kwa za baba tu. Kwangu no. Baba kuna majukumu yake anafanya, kuna mwisho. Maana yake baba atamlipia school fees mtoto, baba atamlipia ada mtoto, baba atanunua fomu, baba atanunua kalamu, baba atanunua peni. Mazingira yanayotengeneza mtoto kuhakikisha anakwenda kufanya mazuri kwenye nini? Kwenye mitihani yake. Mtoto kaja kaferi, nani aonyeshwe kidole?
Mtoto hakutia nia.
Wachezaji wa Simba wanahusika kufungwa kwa Simba mara mbili na Azam Football Club. Hili halina mbambamba, halina kufinya macho. Mimi nawaambia wachezaji wa Simba ndio wametufikisha hapa tulipofika.
Wachezaji wa Simba hawa
Yes, hawa
ndio shida.
Kama sio shida wakatae maneno yangu, waseme kwamba Kisugu sisi sio shida, shida uongozi hawatulipi mishahara, waseme.
Kodi ngumu.
Waseme. Waseme shida sio sisi Kisugu, shida viongozi wa Simba tulali hotelini, waseme. Waseme.
Sasa watasemaje?
Kama wanaendelea kukaa kimya, sisi tunaamini matatizo ya Simba yanaanzia kwa wachezaji wa Simba. Ninachokiamini, moja katika timu ambazo zina quality player Afrika ni Simba Sports. Na ndio maana kwenye takwimu ya msingi kwenye mashindano ya AFCON yanayoendelea ndio klabu ya pili au ya tatu kwa kutoa wachezaji wengi wa kushiriki kwenye mataifa yao. Maana yake tuna wachezaji quality player. Naamini na nina shahidi ninao, kama kuna mchezaji wa Simba aseme. Hakuna mchezaji wa Simba mpaka hivi sasa anadai mshahara, hayupo. Sikilize
Not.
hapa, nimeongea kwa kituo, wachezaji wanisikie, waseme Kisugu muongo, tunadai mishahara, waseme. Shida ni wachezaji. Sijui kwa nini, sijui hawajui thamani ya nembo ya Simba au sijui nini hawakifahamu juu ya Simba. Lakini niwaambie wachezaji wa Simba, Wana Simba wanaumia. Wana Simba wanadhalilika.
Simanzi.
Wao ndio chanzo cha sisi kudhalilika. Wao wanalipwa mishahara, wanalala vizuri, wanakula vizuri. Watuambie kwa nini Simba dakika 90 wanakosa matokeo.
Kama Azam amezidi kuleta mazoea sasa.
Mwalimu wa Simba Steven Barker anaweza akaongea taaluma yake akamaliza, akasema sasa uongozi zamu yenu kuja kuongea na nini na wachezaji. Viongozi wakasema ninyi wachezaji mkishinda mechi hii kila mtu nitamgaia mkoa mmoja mmoja wote wa Tanzania, waseme nani anaweza kwenda kupambana katika yote kwa yote, anaweza akaipa Simba matokeo.
Wachezaji.
Maana yake tunaamini kwamba watu wa mwisho kwenye Simba ni wachezaji, aidha kuwapa furaha wana Simba au kuwapa maumivu wana Simba. Ziko timu hazina wachezaji bora kwenye nchi, lakini ukiangalia unaona namna ambavyo wachezaji wao wanavyojituma kwenye jasho na damu.
Hata jana pia Azam pia hawakuwepo baadhi ya nyota 9 ambao wanaanza ndani ya kikosi cha kwanza cha Azam FC, ila umeiona jihadi ya wachezaji wao. Fighting spirit.
2013 na 14, naamini hapa hapa itakuwa 12, 13, 14. Simba tulienda Morogoro kucheza na Mtibwa Sugar.
Kumbuka.
Goli la Mtibwa Sugar la kwanza linafungwa na mtu mmoja anaitwa Saidi Banuzi. Hiyo golini Juma Kaseja, fubeki choro hiyo. Fubeki mwanangu nafikiri alikuwa sijui Amiri Maftah kama kumbukumbu itakaa sawa sawa.
Swadata hiyo.
Sikilizeni vizuri nyinyi. Mimi sikurupuki, naongea najua. Najua kwa nini naongea. Nimefanya research. Wachezaji wa Simba lazima warudi kwenye meza waongee. Wakae wenyewe, wajitafakari, wajue wanaumiza wana Simba. Jana kuna watu walikuwa Zanzibar. Yuko rafiki yangu mmoja ananipigia ananiambia, Kisugu, na kuachia namba za simu za familia. Hali ya nyumbani sio nzuri, lakini kwa mahaba na mapenzi makubwa ya Simba amesafiri. Nini ametafuta? Furaha. Akikosa furaha nani tumwambie? Wao tutawaambia. Ile mechi kumbukumbu yangu, midfield wa Simba kuna mtu mmoja anaitwa Mwinyi Kazimoto.
Swadata kabisa. Ball dancer. Upo hapo. Na IK.
Goli anatufungia Banuzi, Mwinyi Kazimoto anasawazisha goli. Simba tumekwenda tumewakamata Mtibwa tunawashambulia. Ikapigwa kaunta moja ataki hatari sana. Tukashambuliwa Simba. Juma akaenda kimchezo akapotea. Kuna mtu mmoja anaitwa Juma Javu. Unamjua wewe?
Namkumbuka.
Anaiweka kamba, tukiangalia ubao unanyanyuliwa pale. Dakika za kufidia zinasema 4. Mashabiki wanalia. Watu wamepagawa.
Bao limalizika kwa 3-2.
Bao umemalizika 2-1 hiyo. Simba kafa. Wallahi Mwenyezi Mungu shahidi, na Ijumaa hii nimekwenda kwa dressing room ya wachezaji Emmanuel Okwi, Juma Kaseja, Amiri Maftah, Shomari Kapombe. Wallahi wanalia, unafikiri wamefiwa na wazazi wao. Kwa maumivu na machungu Simba imepoteza. Leo Simba inapoteza, mchezaji ana selfie, haonyeshi majonzi na kile ambacho kilichofanyaje kilichotokea.
Wanapiga picha hapo.
It's not fair. Una raha gani? Mashabiki wanalia, wanakufuateni anytime, usiku na mchana. Mnafurahi nini nyinyi mpaka mna selfie? Hakuna namna, lazima wachezaji wa Simba wajitathmini. No discussion. Wao leo mwalimu wa Simba akienda akidharaulika Steven Barker, moja ya sababu ya mwalimu kudharaulika ni wachezaji wa Simba.
Taji mtu.
Leo management ya Simba ikitukanwa, moja ya watu wanaosababisha kutukanwa viongozi wa Simba ni wachezaji wa Simba. Akina Kisugu wanadhalilika kwenye mitandao, wanatukanwa, moja ya sababu ni wachezaji wa Simba.
Wakae wajitafakari, wajitathmini.
Ipo namna, ipo namna.
Mimi naamini moja katika vilabu ambavyo vina quality players Simba. Nitolee mfano, kuna mchezaji alikuwa anaitwa Chema Allan Fondo.
Kutoeriko.
Moja katika wachezaji ambao wameingia kwenye record mashindano ya AFCON mwaka huu kwenye taifa la Kamerun. Ndio mchezaji pekee aliyeitwa kutoka kwenye bara la Afrika na ndio alikuwa anaanza kwenye first 11. Ametoka Simba Sports. Mohamed Isa Baka ameondoka Simba, maneno yamekuwa mengi. Mchezaji wa kawaida leo JS Kabylie ndio anamtegemea. Nyinyi mmekuwa mashuhuda waandishi wa habari. Hili niwaombe sana mashabiki wa Simba. Niwaombe sana wanachama wa Simba. Naamini kuna muda tunapaswa tupeleke salamu kwa wachezaji, tuwaambie haya matokeo yanatuumiza. Tupeleke salamu. Unajua mimi moja katika timu duniani huwa sitaki kuzipongeza Dar es Salaam Young Africans.
Hauhitaji kabisa kuipunguza.
Ikatokea wakachukua kombe la Afrika, basi siku hiyo kwa maumivu mimi hata nje stoki. Lakini moja katika jambo ambalo mimi nawakubali na kuwapongeza, wanakuaga na maamuzi magumu juu ya wachezaji hawa. Mwaka mmoja waliwaondoa, inakuja kuundwa Yanga Black Star hiyo.
Yanga?
Black Star ifanya maamuzi magumu, ndio akina Omari Kapilima wanaingia kwenye timu, akina Anwari Awazi wanaingia kwenye timu, akina Ibrahim Polisi wanaingia kwenye timu. Nakumbuka kama kumbukumbu zangu zitakaa vizuri, masini ya timu alibaki katika wachezaji watatu mpaka wanne. Alibaki Makali Malima, alibaki Constantine Kimanda, alibaki Sadiki Kalokola, walibaki na mtu mmoja anacheza fullback ya kulia tena kutoka nje. Niwaambie management ya Simba hii, kwa niaba ya mashabiki wa Simba, tuko tayari Simba kuona tuna wachezaji watano lakini wanaojituma, lakini hatuko tayari kuona wachezaji 100 lakini hawajitumi.
Uko tayari?
Kuwa na wachezaji watano watakayejitolea kuipambania Simba.
Fighting spirit.
Hivi ninavyoongea sijui, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio mwenye kujua. Dada yangu Mama Doris, mama wa DMI, pressure juu jana, matokeo ya
Simba.
pressure juu,
Simba inawaumiza watu wengi.
yote kwa sababu ya mapenzi ya timu yake. Huwa anapenda kuiona timu yake inakwenda kupata nini? Kupata matokeo. Na mimi naamini hili huwezi kunishawishi kwa vyovyote vile ukaniondoa kwenye timing zangu. Mtu ambaye mwenye haki ya kuipa matokeo timu ni wachezaji.
Ndio. Sababu wao ndio wanapambana uwanjani. Mikoi, mnajisikiaje kwa sasa hivi matani ambavyo yanazidi kuendelea na mmefikia level ya kuitwa mshangazi?
Ni maneno ya kawaida, ni maneno ya kawaida,
Mnalamba.
ni maneno ambayo mimi kwa historia ya football ya Simba na Yanga, kwa maneno haya mimi kwangu sistushwi. Mzee wangu anajua kuna watu waliitwa kina Ndala Ndala hapa, kuna watu waliitwa Fofo, nyi vijana wakati huo bado. Kwa hiyo Simba na Yanga kubadilishana kwenye majina haya pindi endapo matokeo yanapokosekana sehemu moja ni jambo la kawaida. Sisi kinachotuumiza, tunaamini moja katika vilabu bora katika bara la Afrika ni Simba, na ubora huu umepatikana kwa sababu tumepata matokeo, lakini kwa mwenendo tunastuka, mioyo inakwenda mbio. Vipi baada ya kwenda mbele tunarudi? Nimwombe sana mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba, nimwombe sana makamu mwenyekiti wa bodi wa klabu ya Simba,
Wewe Msenge una mita 2 na.
niwaombe sana Wajumbe wa bodi wa klabu ya Simba wanahitaji kufanya maamuzi magumu kwenye Simba.
Wanahitaji
kufanya maamuzi magumu Simba. Wao ndio tumewateua. Pindi endapo wachezaji wakifanya makosa, wao ndio wanaweza kufanyaje? Kwa hukumu. Wao ndio tumewateua. Walimu wakifanya makosa, wao ndio wakuu wa hukumu. Juzi tumeshuhudia kocha wa Simba Pantev amefanyaje? Ameondoka. Wao wamekwenda kufanya nini? Maamuzi. Na leo kama waliweza kufanya maamuzi kwa meneja Pantev, pia wanahitaji kwenda kufanya maamuzi kwa wachezaji ambao hawajitoi ndani ya Simba.
Ni kina nani hao ambao hawajitoi ndani ya
Tulia wewe, tulia. Tulia. Kila ukiona chenye mcha basi ujue kina nini? Kina shina. Na kama wana Simba wao wanahisi kwamba moja ya matokeo ambayo tunapata shida ni viongozi, wenye kuwatoa viongozi ni sisi tuweka madarakani viongozi.
Miongoni mwao ni wakina nani hao?
Hii mwisho wa dunia. Ukisoma katika aya moja ya Mwenyezi Mungu aliposema idha zulzilat wal ardh, pindi ardhi itakavyotoa vitu vyake, mtoto atakuwa hamjui baba na baba atakuwa hamjui mtoto. Tumefika mahala tusijuane sasa.
Wana Simba imefika mahala
Kila mwenye mamlaka ya kwenda kutoa maamuzi kwa mwenzake ili awajibike anapaswa kufanya hivyo. Leo haiwezekani wana Simba, Simba inafungwa, kuna mtu anajifungia sehemu anafurahi. Simba imefungwa kwa sababu ya kujiona yeye ni bora kuliko mwenziwe. Tutatajana nyakati tu.
Swala la muda.
Tasema tunachokihitaji kukiona mbele ya Simba, Simba kuwa bora. Hatuhitaji kuona ndani ya macho yetu mtu bora kuliko Simba. Simba bado inatakiwa kuwa bora kuliko nani? Kuliko mtu.
Sawa.
Na ndeni mkamwambie mwenzenu alivyotumika sivyo. Nendeni mkamwambie. Taarifa zake ninazo na nitamwanika, asitumike vibaya. Makosa yapo na wasingizia watu wengine makosa. Nendeni mkamwambie. Ingieni kwenye mitandao, kuna mtu kaandika, nendeni mkamwambie.
Zimefika, nimeziona.
Leo hii huwezi matokeo ya jana ukaleta historia ya mwalimu kwenda kuaminisha watu kwamba matokeo yale yamepatikana kwa sababu ya nini? Mwalimu anatumika. Nendeni mkamwambie. Nitamweka hadharani mimi. Simuogopi, ni mdogo wangu huyu. Simba kubwa.
Mikoi kuna
Wana Simba wanaumia. Hakuna mwana Simba sasa hivi anatembea kwa hatua. Kila mwana Simba anatembea kwa kunyata sasa hivi. Anahisi kwamba nikipiga hatua nitakutana na mtu wa Yanga atanitania.
Sababu mwaga wa utamu.
Niwaombe sana wana Simba. Tunaamini nyakati ngumu ambazo sisi tunapita.
Kaka kwema?
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Kwema.
Ninachokiamini tutafika.
Anakusalimia jirani.
Kwema.
Ziko salamu ambazo hatupaswi kuitikia, hata Yesu alikuwa anazikataa kwenye Biblia.
Kwa hiyo ni ya kinafiki na kwanza kinafiki. Eh bwana, mimi Mikoi nataka nikuulize.
Wewe huyu Dosa mnafiki tu. Mnafiki.
Dosa?
Mnafiki.
Mimi unafiki wangu nini? Nimekuja kukusalimia tu. Kosa langu liko wapi?
Mara ngapi? Mara ngapi?
Sisi ni waumini wa dini, wewe si Muislamu. Salamu ndio mwanzo wetu.
Angalia yusaa yaja.
Yusa
Mwanadamu atasalitiwa na atakayemsaliti ni yule wa kwanza kuchukua mkono wake wa kuume kutia mkono kwenye mbele.
ndio.
Kuna maneno sitaki kuyazungumza, anamwambia rudi nyuma yangu shetani, kwa sababu yafuate ya Bwana yafuate wanadamu. Huyu mnafiki
Umeisikia haya hiyo?
Hiyo sio haya. Sasa unafiki wangu uko wapi ndugu yangu?
Anauliza
Eh bwana, tunakula wapi mchana?
kwa fetete biliani.
Leo hii.
Yes.
Pole sana matokeo ya jana.
Mimi nimepokea na nimezoea anafungwa mara mbili na Azam.
Umezoea?
Yes.
Kwa hiyo umezoea kufungwa mara mbili.
This is football.
umezoea utamu.
Kama ukucheza vizuri na 10 minutes unaweza kufungwa hata mara 100.
Kwa hiyo kucheza vizuri.
Klabu ya pili duniani ina miaka 19 ya thamani ya pili ina thamani ya trilioni 16.4, ina miaka 19 haijachukua ubingwa. This is football.
Manchester United.
Mimi Koi nataka nimalize na hili. Azam ni sasa wanaonekana kama wanashika sharubu hivi. Wanasema jana katika vitu ambavyo wamevionja vingi ni pamoja na lambalamba, lakini pia vile vile utamu wenu ni dhahiri shahiri wamekwenda kuupata tena kwa mara nyingine. Neno utamu, ndugu yangu, utamu, utamu. Hey.
Kwanza niwapongeze sana Azam Football. Niliongea ninyi waandishi siku tatu zilizopita na niliwapongeza kwa mambo makuu matatu. Moja, nikasema wana uwekezaji mzuri kwenye timu yao, lakini cha pili nikasema wana management ambao wanajitoa juu ya timu yao, lakini cha tatu nikasema moja katika timu ambayo ina walimu bora katika bara la Afrika, Azam Football Club. Maana yake unamzungumzia nani? Foreign Bank. Kwa hiyo lazima tuwape katika kile ambacho wafanyaje chokitaka. Lakini japokuwa Azam kupata matokeo bado hajawa bora zaidi kuliko nani? Simba.
Mara mbili mfululizo, lakini
Hata mara tatu.
wamfanyie tu.
Kuna vitu viwili kwenye football. Kuna ubora na kuna kupoteza mchezo. Leo haiwezekani Simba wanakwenda kucheza na Panama ya Mtoni, Simba ikafungwa ukasema Panama bora kuliko nani? Kuliko Simba. Isipokuwa tunachokiri Azam amepata matokeo mara mbili mfululizo dhidi ya Simba.
Kwa hiyo Azam mara mbili amekuwa bora kuliko Simba.
Ubora upatikani, amepata matokeo.
Unapatikana nini?
Ubora ni vigezo vinavyokupelekea wewe kuwa bora. Ili tupate wewe bora, lazima vipate vigezo kutoka kwa chama husika. Mfano kwenye bara la Afrika wanaotoa lenki ni nani? Vigezo.
Naam. Lakini Azam ni bora kuliko wewe.
Azam amepata matokeo kwenye mechi ya Simba. Azam hawezi kuwa bora zaidi ya Simba. Haiko timu Afrika Mashariki bora zaidi ya Simba, haipo.
Mara mbili mfululizo.
Na kama kuna mwamba anaweza kutoa ushahidi, mimi naweka 20,000 na 5,000 aje hapo kwa takwimu kwenye bara la Afrika.
Ni kweli unasema?
Yupo kama yuko mwamba hapa. Hapa kuna watu wa Yanga, kuna watu wa Azam hapa. Waje wanaambie kwa vigezo kwenye ubora, iko timu kwenye bara la Afrika, Afrika Mashariki wanaizidi Simba. Hela hii
Ina maana hakuna, unataka kusema
haipo. Simba amepoteza matokeo dhidi ya Azam katika dakika 90, ila bado Simba anaendelea kuwa bora. Salum Itaki, wewe si mtu wa Yanga? Basi mimi nakupa ofa bure tu, wewe usiweke chochote, wewe njoo utoe takwimu tu. Kwa hiyo niwashukuru sana waandishi wa habari, lakini pia niwaombe sana mashabiki wa Simba. Najua maumivu ya kupoteza mchezo, watu wanaumia. Tuna haki ya kuzungumza, tuna haki ya kusema, lakini mwisho wa siku kama wana Simba lazima tukae chini tutafakari kuna namna ambavyo nini kifanyike ili kuhakikisha kwamba hii hali inafanyaje inatokea.
Alikamwe anaumia sana, na kuna video moja ilikuwa ikitrend anaonekana analia. Pengine labda
Wewe usiende mbali, mimi mdogo wangu ule usiulize maswali tukaja kugombana. Kilichokuwa kinamliza mimi najua. Miaka miwili nyuma nini kilipita, siku ile kilimjia akawa anafikiria. Kwa hiyo kilichokuwa kinamliza mimi najua, swaiba yangu ile mdogo wangu. Nampenda sana, namfurahia sana.
Analia mayo yake amemkimbia
Alimunafikuna sarasa. Alama za mnafiki ngapi? Sitaki kuzungumza sababu gani hali kilichokuwa kinamliza jana.
au akufuata huko ulipo.
Sitaki sababu ya kuzungumza kilichokuwa kinamliza mdogo wangu Ali Shaban Kamwe. Na Beka unachofanya kutengeneza mazingira, mimi nisiokote kwa Ali. Ali mimi mdogo.
Ashida analia afu anakulilia wewe, wewe hutaki kuja.
Sheria za ngumi kuna muda tuzibadilishe tuzete kwenye mpira. Ngumi ili upambane na mtu lazima upime uzito. Kuna muda unaweza kumpandia mtu uzito, kuna muda unashusha mtu uzito kwa kufanyaje? Kwa kumfuata. Tuwaombe Mapinduzi waweke mshindi wa tatu, alafu wao uzito wao waupunguze waje huko.
Tuwaombe?
Kama wako serious kweli. Si una uwezo kushusha kilo kumfuata weight?
Wait.
Tuwaombe watu wa Mapinduzi kwa sababu watu wa mpira wekeni nafasi ya tatu, alafu yeye akapunguze nini kilo, tukutane chini.
Uzito nafasi nyingine. Vipi wao wameshamalizana kule? Kama ulivyosema, finali itakuwa ni Singida dhidi ya Azam. Ulisema finali ni Singida dhidi ya Azam.
Kuna kikao kinakalika saizi asubuhi kubatisha yale ambayo alozungumza mwanzo, kwa sababu wasiyemtaka tayari kashaondoka, wao wanafanya
Wasiomtaka?
hayupo.
Kwa hiyo wao walikuwa wanataka nyie. Kikao cha awali kilikuwaje?
Kikao cha awali Yanga afungwe mbili.
Yanga afungwe
mbili ili fainali acheze Simba na nani?
Simba na Singida.
Wasiyemtaka kaondoka, matokeo yamebatilisha.
Kwa hiyo Yanga wanamuogopa Simba.
Wewe unaweza kwenda kucheza na Simba una Diarra? Unaweza kwenda kucheza na Simba una Jobu?
Ila mbona
Unaweza kwenda kucheza na Simba una Baka?
Azam mkacheza na Simba bila Faisal.
Asante sana, niwashukuru sana waandishi wa habari.